Kiu. Akiu. Kiu.
Hey, jana wewe toba. Wewe baba toba.
Maji.
Ya, maji nini bwana wewe?
Maji.
Emkaa kimya. Kimya nimesema mtu mzima. Kimya.
Maji.
Maji nini mkelele wewe? Ala, chogo kama mwiko.
Kiu.
Wewe nimekuacha kule juu ya dari. Eh bwana, nimekuacha kwenye mazubala kule. Umenengeneka, umeleta shobo zako unakuja huku. Maji kule hamna maji. Simewekea misufuria la mikojo lile. Eh? Acha ujinga. Baba, samahani baba eh? Niwie lazi eh? Niko chini ya matendegu yako, mpangaji wangu, sawa eh? Ehe, huyu bwana mzukule wangu. Nimemwacha huko kwenye mazubala huko juu ya dari. Hata analalamika maji vipi? Wewe unalalamika maji wakati nimewekea sufuria la mikojo kule. Tungekunywa ile mikojo, ile ndo maji yenu. Labda tu nikutambulishe baba eh? Eh, kwa usichokijua mfahamiane. Huyu naye alikuwa mpangaji. Ehe, huyu anaitwa Faridi Uwezo. Masuala ya kushuti shuti haya. Mimi nilikuwa natembelewa na watu wanaoshuti shuti baba. Eh bwana, anashuti shuti mavideo manini, hela anapata. Matamthilia makubwa makubwa huko manini anashuti majimbo makubwa makubwa anapata hela. Lakini anizingatii maokoto. Mwisho wa mwezi anipe hela yangu kodi ya nyumba. Eh bwana, nikaona hata tusisumbuane sana. Na mdai hela kibao. Nikamgeuza mie mzukule. Leo katoka analalamika maji maji. Nadhani kojo limeisha kwenye sufuria yao. Naenda kulimwaga kojo kule, sasa hivi nawekea jaba. Kwa hiyo wanakunywa tu maji yao. Maji yao mikojo baba. Eh? Asa wewe nengeneka, uwe mvivu wa kulipa kodi, jishaue, jimwae mwae, uingie kwenye 18. Na kugeuza mzukule. Sina mchezo, usiletee upimbi kwenye masuala ya shilingi. Sawa baba? Ehe, nengeneka hivyo hivyo. Kwa hiyo uwezo. Kwenda ndani. Kwenda ndani. Wewe sio huko wewe. Kwenda kule. Ele? Usimuone kanenepa. Huyu anakula kojo, anakula na nya. Unajua nya wewe? Anakula kinyesi. Kwa raha zake. Rafiki zake hawa nzi wa kijani. Wale nzi wa kijani unawaona wale ndo rafiki zake. Hana kuongea naye. Nengeneka naye usinilipe maokoto. Ovyo. Ukimuona saa nyingine unanipigia hata simu. Sawa eh? Nimrudishe ndani.
Baba, shikamoo.
Mama, eh? Nini?
Shikamoo.
Shikamoo, atakunyima nini bwana wewe? Mlembo kabisa, piskali chula. Wewe maswala ya kuniambia tu wow, I love you, I love you 2 3 4 7. Eh bwana, mambo ya malavidavi machumchum.
Sawa, kuna mkaka fulani hivi mrefu mweupe, ana vinywele nywele fulani hivi, nimeelekezwa na Kaumu, lakini sijajua chumba chake kiko wapi. Kaniagiza biriani.
Wewe niambie koma, hilo biliani.
Eh.
Wewe lina masotojo masotojo. Eh bwana, mazaga mazaga, mapiza mabaga. Eh bwana, ah, biliani la Uswahilini hilo jamani. Wewe ukimwona utamjua.
Eh, namfahamu.
Ah, ni mkaka eh, Samboy. Ndo mimi mama. Ndo mimi Samboy, naomba ile biliani basi.
Hamna basi, acha masiala.
Chepu. Nenda mlango wake ule pale.
Chumba gani?
Nenda bwana, mlango ule pale unakuangalia.
Haya, asante.
Ovyo.
Mambo kaka.
Poa, shwari.
Shwari mzima.
Mzima.
Biriani lako hili hapa.
Haya, shukrani.
Haya.
Hela nilishamalizana na sister yule.
Ah, ulimwachia?
Eh.
Ah, sawa.
Poa poa.
Haya, karibu tena eh.
Haya, asante.
Haya. Baba, asante.
Kwenda kwa mweka skulu basi. Baba asante linaonekana domo tu limechorwa. Ovyo. Eh. Wewe kula biliani. Yaani wewe unakula biliani ba mwenye nyumba anakaa na nini na njaa na kuangalia tu wewe kuweza. Ah, wewe kuweza. Eh. Ya peke yako kaburi, vingine vyote tunashare. Kwa raha zangu. Yaani wewe, eh bwana, unaagiza biliani alafu unakula, sisi tunakusikilizia tu, tusikilize milio, tusikilize harufu. Ah, wewe haiwezekani. Eh?
Yaani wewe mzee nimekuvumilia kwenye vingi sana ila kwenye hili. Ah.
Ah, We kijana, we sikia. Ushakufa kifo cha mende? Eh? Na kuloga mimi nakuua kifo cha mende, unakaa kifo cha mende chali walu na kupiga zongo, usiniletee masiala kwenye kula bwana. Usiniletee masiala kwenye chakula. Ovyo, nitakuloga. Na kuloga mimi unakaa kifo cha mende walu hapa. Eh, leo unaletea ujinga hapa. Eh? Haya mambo ya kijinga hayo. Haiwezekani ba mwenye nyumba mie nishindie mlenda huku na matembele, nyie kwa raha zenu mnakula biliani. Ili iweje? Sidharau hizo, mnataka kunipanda kichwani eh? Eh? Mambo ya kijinga, acheni ujinga huo. Chogogaa mwiko.
Da, aisee pole sana mwanangu. Yaani imefikia hatua hadi unaiona misukule yake. Ah, yule ashafikia kubaya, atakufanya msukule mwanangu. Ila mimi nilikuwa na wazo. Natamani nikupeleke, kuna mzee mmoja fundi mtaalamu wa asfalti. Atakusaidia matatizo yako yote. Mwanangu hata sielewi. Unaona hapa hivi hapa. Hapa ndo nyumba ilipokuwa, hapa anakaaga watu wengi tu.
Mwanangu, hebu acha masiara basi. Hapa nyumba inakaa wapi?
Serious, jana yenyewe tu jana nimetoka hapa mimi. Nimepitia njia hii tuliotoka. Lakini nashangaa nyumba sioni, sijui ni nini.
Au tumepotea?
Hamna, hatujapotea, ni hapa. Hem, twende tuangalie labda huku mbele. Tuendelee tu hivi. Mwanangu jua hata sielewi, naona kama tumerudi pale pale eti.
Mwanangu anazingua bwana. Yaani sasa hapa nyumba inakaa wapi mwanangu? Hapa nyumba inakaa wapi?
Nyumba ilikuwa hapa, watu wote hapa wametapakaa. Na mimi nashangaa sasa sielewi, alafu tunaenda tunarudi pale pale.
Mimi nishachoka mwanangu.
Wewe mwanangu unachokaje hivyo kirahisi? Unachokaje? Tuangalie plan B, matatizo ni yako, acha kukata tamaa mwanangu. Twenzetu labda tuangalie hivi, pengine huku chini huku panaweza pakawa na nani. Na sehemu tukawa labda nilikosea tu, twenzetu. La, mwanangu mimi hata sielewi mwanangu, naona kama tumerudi pale pale mwanangu, mimi nishachoka bana.
Hem, turudi nyumbani kwanza.
Ah, sema nini mwanangu, mimi hata njia sikumbuki, yani hapa kichwa ni empty. Sijui hata tumetokea wapi wala tunaenda wapi wala njia ya kurudia nyumbani.
Ukumbuke njia ya kurudia nyumbani?
Sikumbuki.
Nakwambiaje? Eh bwana, na bado. Na bado. Nyinyi njia si hamuioni? Nyinyi si hamuioni njia. Mnajifanya wajanja eh? Njia hamwezi mkaiona, labda mtumie njia ya uzazi ndio mtaiona. Njia zote zimefungwa. Leo nyinyi mnajifanya wajanja eh? Mnajifanya nyinyi mna akili sana eh? Mnani overtake eti mnaenda kwa waganga. Acha shobo. Chogo kama mwiko. Unanengeneka. Baada umshauri mwenzako jinsi ya kutafuta hela, unamshauri kwenda kwenye ushirikina tu. Unanuka tunguli hapo. Mtoto mdogo mshirikina. Kwani wachawi sio wazee? Ovyo. Mabwege nyie. Sijui niache polini. Naacha polini huku mnaliwa na simba. Anakuja Diamond hapa anawala, anawala, anakuja tembo Harmonize. Yoyo, jeshi. Anabega moto kijeshi. Acheni ujinga bwana mabwege nyie. Hem, twendeni huku. Na ningewaacha kweli mngepotea kweli nyie. Twendeni huko, ongoza njia. Ala. Twende bwege wewe.
Mama, nimepatikana, kijasho cha meno kinanitoka, nimenasa.
Mama! Mama! Mbele kugumu, nyuma kugumu, sitikisiki. Mama.
Mbona papalia kaa popcorn kwanza? Shida nini?
Nibandue. Nahitaji kubanduliwa, nimenasa, nibandue.
Hivi wewe mzee, nilikwambiaje kuja ndani kwangu wewe? Sikukukanya wewe. Nikukanya mara ngapi?
Nibandue kwanza. Nimenasa.
Unataka nikujazie nzi, si ndio eh? Unanzoea. Nilikwambia marufuku kukanyaga kwenye chumba changu, sikukwambia?
Nibandue mwenzio, nahitaji kubanduliwa. Wana usalama nibandueni, nibandueni. Wana usalama nibandueni, nibandueni. Nahitaji kubanduliwa, nibandue dada.
Hivi wewe mtu mzima kileja ajigeuza kisheti, si ndio? Maana nishakukanya wewe kuingia ndani kwangu ila usikii. Sasa kwa kuwa unataka kubanduliwa baba, ngoja nikutafutie watu wa kubandue.
Mama.